Nafikiri ni safari dume sana na haiji udume kwamba labda tunakoenda ni mbali. Uzito wake unakuja kwamba tunakokwenda tuna mtihani wa kulinda ushindi ambao tuliupata kwenye uwanja wetu wa nyumbani na kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri, na maana yake ni kwamba tunahitaji kwenda kupambana ili kupata namba ya magoli ambayo inaweza kutuwezesha sisi kusogea mbele, ijapokuwa kwa hali halisi ilivyo ni kwamba tayari tumesha secure nafasi. Mchezo wa mkondo wa kwanza wa nyumbani kwetu sisi tunauita kama first half. Kwa hiyo second half inakuja, ndio hiyo ambayo tunakwenda kucheza Amahoro. Tunadhani kwamba ni mechi ngumu, lakini itakuwa mechi nzuri zaidi kwa sababu ya determination ya timu zote mbili. APR wanaamini kwamba wanaweza kufanya vizuri kwao na sisi tunaamini kwamba tunaweza kuendeleza kile ambacho tulikifanya awali hapa nyumbani. Kwa hiyo ni 50-50 bado kama ilivyo, ijapokuwa tuko kwenye faida zaidi.
Ni mechi ambayo Azam inaenda kucheza dakika 90 ngumu za kwanza kwenye Champions League. Katika tayari na timu inaongoza kwa goli moja walilopata kwenye mchezo wa kwanza. Vipi motivational kwa wachezaji?
Motivation wise kwa wachezaji ni kubwa, lakini nafikiri APR wako motivated zaidi. As it stand, wao hawana cha kupoteza chochote kama ambavyo inasimama sasa hivi kwenye matokeo ya awali, hawana chochote ambacho wanaweza wakapoteza. Kwa hiyo watakuja kama mbogo aliyejeruhiwa nafikiri, na watajitutumua kwa kadiri ambavyo wanaweza ili kuona namna gani wanaweza kubadilisha pengine matokeo, lakini hiyo inatufanya sisi kuchukua tahadhari zaidi na kuiendea mechi kwa discipline ya hali ya juu. Ukimheshimu mpinzani utapata kile ambacho umekuwa ukidhani unaweza ukakipata, kwa sababu sisi awali tulicheza kwa nafasi yetu tukasecure ushindi nyumbani, na wao watatamani kufanya wanavyoweza kufanya ili kusecure ushindi kwao. Inatufanya sisi kuwa na hasira mara mbili, kwa sababu speculation za watu nyumbani ni kwamba we are out, na watu wengi hawakuona APR wakija vile ambavyo walikuja nyumbani Tanzania. Again, nikirudi kwenye mazungumzo yangu ambayo nimewahi kuyafanya awali ni kwamba wenzetu wana timu nzuri, wana timu nzuri sana, na zaidi ni kwamba timu yao pia inaundwa na wachezaji wengi kutoka nje ya Rwanda, na wale ambao wako Rwanda ni cream team, wale ambao wamewachagua wao. Nyumbani hapa walikuja, nafikiri mliona walicheza mechi yao na Simba ile kwenye Simba Day, nafikiri mliona ni aina ya timu, ni timu ya aina gani. Walihukumiwa tu na makosa madogo madogo ambayo yaliwapa magoli, though haifuti ubora ambao walikuwa nao Simba, na walicheza Mapinduzi hapa na Young Africans wakachukua tatu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anakumbuka hilo mpaka walipokuja kucheza tena na Azam FC. So nimefanya reference ya hizi timu, sio kwamba wamecheza na timu dhaifu. Nimefanya reference ya kuonyesha pia kwamba hii timu ambayo tunakwenda kucheza nayo ni timu bora sana. Kama wanaweza kucheza mchezo mzuri wakiwa kwako, kama wanaweza kupata ushindi wakiwa kwako, unawaza kwamba wakiwa kwao inaweza kawa ni timu ya aina gani. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa motisha zaidi, vinatumotivate zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye nafasi bora. Na kama ambavyo mmeshuhudia, tuna namba ya watu wengi ambao tunasafiri nao, wachezaji 25 pamoja na staff ambao wamesalia. Kwa ujumla nafikiri ni msafara ambao una watu 59, achilia mbali wale wanane ambao wameshatangulia kama advanced team. So hii ndio inafanya huu mchezo uwe muhimu. Ni mchezo muhimu sana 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 kwa timu yetu, na tuko kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri, na probably tunakwenda kwenye round ya pili. Tutaagana hapa hapa Terminal 3 tukiwa tunaelekea Misri.
Ni mchezo ambao unakuja ukiwa zimepita wiki chache tangu Azam itoke Rwanda ambako ilikwenda kwenye Azamka. Mnadhani kuna kitu gani cha tofauti ambacho kule kimeenda kuwasaidia kuelekea mechi?
Kwanza wote tunadhani kwamba hali ya hewa ya Rwanda ni kama ya Dar es Salaam, lakini mchana ni nyuzi joto 26, 24, jioni inashuka mpaka nyuzi joto 21, 18. Maana yake kuna baridi kidogo. Lakini kikubwa ambacho kilitupeleka sisi mwanzo, kwanza ni kutengeneza ujamaa ambao tunao na Rayon Sports. Waliomba huo ujamaa tukajaribu kutengeneza, na kwa namna ambavyo tulikuwa tumecheza kule awali, nafikiri tumepata kujua kwamba rhythm ya mpira wa miguu Rwanda ikoje, ukicheza dhidi ya timu za Rwanda zikoje, na ndio maana selection ya Rayon Sports ni sawa na selection ya APR. Yaani kucheza na Rayon Sports ni sawa na kucheza na APR ambao walikuwa na namba kubwa ya mashabiki. Ndio timu mbili ambazo zina mashabiki wengi. So probably tumeona wakiwa uwanjani kwao Rayon Sports wakoje, wamejaa, rhythm ikoje. Lakini nafikiri kikubwa zaidi ambacho tumekivuna ni support ya Rayon Sports. Wao wamejitoa kwamba kwa 100% tutakuwa na Azam FC the other round wanakuja kucheza dhidi ya APR. Wao ni watani wa jadi wa APR Rayon Sports. Kwa hiyo kutusupport sisi nafikiri ni kitu bora zaidi ambacho wameamua kutupa kwa ugenini, Though haipunguzi heshima ambayo tunayo kwa mashabiki wetu wachache ambao wamejitoa kusafiri. Leo zimetoka Costa 3 mchana majira ya saa 7, na wengine wameondoka na basi ya timu na wengine wameondoka na basi ambayo ni vikundi vile vya ushangiliaji. Kwa hiyo tuna makadirio pengine ya watu kutoka Tanzania pekee, mashabiki wa kutoka Tanzania 150, 140 mpaka 150. Not to be exact. Lakini bado tuna fan base ya Rayon Sports ambayo tumeivuna juzi kutokana na kushiriki mchezo wao. So nafikiri ni kitu ambacho kitatutengenezea morali, kitatuboost, na wachezaji wanajua kwamba they have to be determined ili kuachieve hii ndoto ambayo tunakwenda tukiwa tunaendelea kuiota.
Asante.
Thank you.
Mashabiki na Tanzania.
Watanzania mnawaahidi nini kuelekea mechi hii?
Probably kwa mashabiki wa hapa nyumbani, sisi hatutamani kukatiwa tamaa. Tumepata ushindi, yes, na tulikiri kwamba hatukufurahishwa kwa sababu pengine hatujaiona timu yetu ikicheza vizuri vile ambavyo tumezoea, lakini swala la ushindi ndio lilikuwa la msingi ambalo tumelipata. Tunakwenda Rwanda kwa ajili ya kusecure position ya kucheza raundi ya pili ya preliminary ambayo ndio itakuwa nafikiri itakuwa the toughest kwa sababu mpaka saizi prominent opponent ni Pyramid, na tunawaahidi kwamba tunakwenda kufanya kile ambacho tumeagizwa kwenda kufanya na management yetu. Timu inakwenda kukamilisha lile jambo ambalo watu wengi wanadhani pengine haliwezi kukamilika. Ukitusapoti sawa, usipotusapoti pia fresh, ila sisi tutarudi ukiwa umechukia kwa sababu umechagua kuto kutusapoti.
Kuna mchezaji mnamkosa kuelekea mechi hii?
No, zaidi ya wale ambao tuliainisha mwanzo ambao wana injuries za muda mrefu, kila mtu ambaye amesalia kwenye timu yuko sawa. Nafikiri mmemwona Sheikh Nadi Akite, Mamadou Samake ndio wachezaji wawili ambao wameuliziwa zaidi, na chaguo letu lolote lile la kikosi cha kwanza lote tuko nalo, so tuko wote.
Najua.
Wanajua eh?